Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo nataka tuanze somo jipya, uchambuzi wa kitabu cha Filemon. Uchambuzi wa kitabu cha Filemon, kwa lugha nyingine barua ya Paulo kwa Filemon. Na kuna mambo machache, actually ni kitabu kifupi sana, ama barua ni mlango mmoja tu. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu hivi manne ambayo ni ya muhimu sana yamesemwa pale, ambapo naamini tukiyatafakari basi yatatusaidia katika kukua na katika kuenenda kwetu katika uhusiano wetu na Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuanza basi uchambuzi huo, ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia video yoyote usisahau ku like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti audio, basi tunapatikana pia katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakaposikiliza fundisho lolote tunaomba uweze kushare. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshiriki katika kupeleka injili ya Kristo na kusababisha watu wengi zaidi kufikiwa. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, na namba ya kutuma ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa na kupata mafundisho haya moja kwa moja. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo na kufuatilia kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha watu wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Niseme asante sana sana sana. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana labda na mafundisho ambayo umekuwa ukiyasikia. Mkristo anatakiwa aishi maisha yake kwa kufuata Agano Jipya, kwa sababu sasa hivi yeye yuko ndani ya ufalme wa Mungu, na kwa maana hiyo anatakiwa aishi kwa imani. Na hivyo basi mafundisho haya ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli ni kumsaidia Mkristo ambaye ameingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kuweza kuishi maisha yake kwa imani ndani ya ufalme wa Mungu ambao ameingia. Tofauti na mafundisho mengine mengi ambayo bado kwa bahati mbaya yanafundisha watu kana kwamba bado wako katika agano la kale, kana kwamba bado wako nje ya ufalme wa Mungu, na hivyo kuwafundisha kwamba kufuata kitu ambacho desturi za Wayahudi. Hiyo ndio tofauti kubwa ya vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo utakaposikia kwa mara ya kwanza, kwa sababu ya tofauti hii, unaweza ukasikia nazungumza kama lugha ngeni masikioni mwako, na italeta mgongano ndani mwako. Wengine huwa wanakasirika kwanza kabla ya kugeuka. Kwa hiyo nipe walau siku tatu za kunisikiliza mfululizo. Naamini siku tatu hizo mfululizo zitamruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kuondoa utaji ulioko katika moyo wako na uweze kuona kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Kristo, na kwa maana uweze kukipokea na kupata matokeo yaliyokusudiwa. Baada ya kusema hayo, nitoe pia shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kila itwapo leo kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe pamoja na timu yangu. Lakini pia nasema unapofanya maombi basi usisahau kuombea watakatifu au wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, sawa sawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Na nikwambie tu Kwamba kwa mapato yako ama mchango wako ama sadaka yako ya upendo unasababisha watu wengi zaidi wanafikiwa na injili ya Kristo na maisha yao yanabadilika. Laiti kama tungeweza kukuonyesha watu wangapi wanamshukuru Mungu kwa kile ambacho wanakipata kupitia vipindi vya Neema na Kweli, ungestaajabu. Ungestaajabu jinsi ambacho hicho ambacho umeamua kukitoa kinavyobadilisha maisha mwingine. Ngoja nikwambie rafiki, hamna kitu kizuri kama kubadilisha hatima ya milele ya mtu, kumtoa kwenye hatima ya kwenda kwenye shimo na kwenye moto wa milele na kumwingiza katika uzima wa milele, kumsababisha atoke katika uduni, umaskini, magonjwa, maradhi, hofu na vifungo vya ibilisi na akaingia katika uhuru wa Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi basi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, basi ningekusihi uweze kufanya hivyo, nawe na kisha kwamba hutajuta bali utafurahi na kufurahi na kufurahi. Baada ya kusema hayo, nataka moja kwa moja tuende kwenye waraka wa Paulo kwa Filemon. Na kwa wengine inawezekana hamjui kwamba hata Filemoni iko wapi. Filemoni iko katika kitabu cha Agano Jipya. Iko katika Agano Jipya na tuko ni mwishoni mwishoni kule kabla ya Waebrania, basi unakutana na Filemoni. Kwa hiyo niweke utangulizi kidogo tu. Labda kabla ya kuendelea nikumbushe kitu kimoja. Nimekutana na baadhi ya wapendwa ambao wamepata kitabu hichi cha Nguvu ya Ukiri, lakini kwa bahati mbaya wengi hawajui namna ya kutumia kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Yes, sehemu ya kwanza inakufundisha umuhimu wa ukiri na jinsi ambavyo ukiri una manufaa gani na faida gani. Lakini sehemu ya pili ya kitabu hichi tumekuwekea kiri mbalimbali ili uweze kuzitumia katika kubadilisha maisha yako. Kwa bahati mbaya watu wengine kwenye hizi kiri wanasoma kimya kimya, kama vile wanasoma gazeti la Uwazi ama gazeti la Nipashe ama gazeti la nini inaitwa Mwananchi. Haiendi hivyo. Kwa hiyo hebu ngoja niweke mfano kidogo tu kukuonyesha jinsi ambavyo tunasoma. Kwa mfano katika kitabu cha Nguvu ya Ukiri peji ya 177 inazungumzia ukiri unaohusiana na baraka. Kwa hiyo ungefanya namna hii. Ngoja nikupe sample kidogo ili ujifunze. Inawezekana wewe unajua, lakini vumilia kwa ajili ya wengine ambao hawajui. Kwa hiyo ungeenda sehemu nambari 1. Kwanza nasema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa kupitia damu yako yenye thamani umenikomboa kutoka katika laana ya torati ili baraka ya Abrahamu ikae na kufanya kazi katika maisha yangu kupitia Roho Mtakatifu. Ni kutokana na ukweli huo ndio maana ninasema mimi nimekombolewa kutoka katika laana ya torati na sasa baraka ya Abrahamu inafanya kazi katika maisha yangu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo pamoja nami, mimi nimebarikiwa sana, mimi nimejaa kibali cha upendeleo, mimi nimestawi sana na mimi nimefanikiwa sana. Alafu unarudia tena mara ya pili. Hiyo ni pointi nambari 1. Unarudia tena, mimi nimekombolewa kutoka katika laana ya torati na sasa baraka ya Abrahamu inafanya kazi katika maisha yangu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo pamoja nami, mimi nimebarikiwa sana, mimi nimejaa kibali cha upendeleo, mimi nimestawi sana na mimi nimefanikiwa sana. Sasa sikiliza, angalia, nakiri kwa sauti, sikiri kimya kimya. Baadhi kuna watu wengine wanasoma kimya kimya, wengine wanafanya ukiri kimya kimya. No, natoa sauti. Alafu unarudia mara ya tatu tena hiyo pointi ya kwanza. Mimi nimekombolewa kutoka katika laana ya torati na sasa baraka ya Abrahamu inafanya kazi katika maisha yangu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo pamoja nami, mimi nimebarikiwa sana, mimi nimejaa kibali cha upendeleo, mimi nimestawi sana, mimi nimefanikiwa sana. Kwa hiyo kila kipengele unakiri mara tatu kwa sauti. Unapofanya hivyo, my friend, sio tu kwamba inasababisha mabadiliko ndani ya moyo wako, sio tu kwamba inasababisha moyo wako imani iliyoko ndani ya moyo wako iuishwe, iamshwe na kuanza kufanya kazi, lakini pia maneno yako hayo yanaanza kuumba ulimwengu ambao unautaka, yanaruhusu malaika waingie kazini, yanaruhusu Roho Mtakatifu aingie kazini. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Na hakikisha kabla hujatoka nyumbani kwako, fanya ukiri asubuhi. Na ukiweza kabla hujalala usiku fanya pia ukiri. Ukifanya uwezo ukafanya nayo mwezi mzima mfululizo, alafu maisha yako yasibadilike kabisa na kuanza kufanania kile ambacho nakikiri. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kutumia kitabu, tunatakiwa kutumia ukiri. Ndio maana tukatengeneza tukasema tunakufundisha kwanza ili kukujengea uelewa, ili kusababisha imani yako iamke, na kwamba utakapofika kufanya ukiri sasa uweze kupata matokeo ambayo yamekusudiwa. Okay, baada ya kusema hayo, na kama hujapata kitabu cha Nguvu ya Ukiri, hakikisha basi unaweka oda yako, unapata kitabu hichi, wala sio hela nyingi sana, ni shilingi 20,000 tu, ni hela ya vocha moja, kifurushi kimoja tu cha data, alafu unabadilisha maisha yako. Kama unasema mimi sitaki kusoma, haina shida, mbariki mwingine aweze kusoma. Haleluya. Basi tuendelee na somo letu. Tuko kwenye uchambuzi wa kitabu cha Filemon.
Ama barua ya Paulo kwa Filemon. Na kama nilivyosema hapo awali kwenye utangulizi kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni ya muhimu Paulo ameyazungumza hapa katika barua hii. Labda nikueleze tu kwa kifupi kwamba barua hii Paulo anaiandika kwa Filemon. Inavyoonekana Filemon ni rafiki yake kipenzi, ni rafiki mpendwa kabisa wa Paulo. Na Paulo anamwandikia barua kwa ajili ya swala zima la msingi zaidi. Ilikuwa kuna ndugu anayeitwa Onesmo, na inaonekana Onesmo alikuwa ni mtumwa wa Filemoni ama mfanyakazi wa Filemoni. Na unaposoma story hii unaona kana kwamba Onesmo alitoroka, hakuaga, hakuondoka vizuri. Kwa hiyo akaenda akaambatana na Paulo. Na baada ya kukaa na Paulo, Paulo anasema sasa nataka Onesmo arudi. Kwa hiyo anamwandikia Filemoni, anambia Filemoni, na kuomba umpokee Onesmo. Lakini safari usimpokee Onesmo kama mtumwa tena, lakini mpokee kama ndugu katika Kristo. Na kama Onesmo kuna chochote alisababisha kwa maana ya uharibifu ama upotevu, basi hebu naomba tia kwenye akaunti yangu, mimi nitakapokuja nitakulipa. Na kufuatana na tunavyosoma maelezo ya waraka huu, tunaona kwamba huyu Filemoni alikuwa ni mtu maarufu, lakini pia alikuwa ni mtu mkarimu. Alikuwa ni mtu ambaye pia ameruhusu kanisa likutanike nyumbani kwake. Kwa hiyo inakuwa sio tu kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu, ni mtu mashuhuri, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anampenda Kristo. Kwa hayo ndo mazingira ambayo Paulo anaandika barua. Na tofauti labda na nyaraka nyingine, Paulo anaandika barua hii kwa mkono wake mwenyewe. Nyingine zilikuwa zinaandikwa, anawasomea watu, anawatamkia watu dictation, alafu mwisho ndo anasaini mwenyewe. Lakini hii ameandika kwa mkono wake mwenyewe. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba walikuwa wameshibana na Filemoni. Baada ya kusema hayo sasa, nataka tuende basi tuangalie mambo machache pale kwenye hii barua yake. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza ambayo naamini kabisa yatatusaidia, yatatujenga, yatatuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende tunaanza ule mlango wa kwanza, Filemoni. Iko ni mlango mmoja tu actually. Anaanza mstari wa kwanza, anasema Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Kwanza tupozi mpaka hapo kwanza kwenye mstari wa kwanza. Kitu cha kwanza, of course Paulo anasema kwamba yeye ni mfungwa wa Kristo. Yes, inawezekana ni mfungwa kwa sababu pia alikuwa anakamatwa mara kwa mara na kuwekwa ndani, lakini pia ni mfungwa kwa maana ya kwamba anasema unajua nini, mimi siko huru tena. Baada ya kumpokea Kristo nimeamua maisha yangu yote, kuenenda kwangu kwa kila siku ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo chochote ambacho Kristo anakifanya mimi ndo nitakifanya. Tuko sawa sawa? Ndio maana anasema Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu. Alafu anasema kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Sasa nataka tuangalie kidogo swala la kusema anaposema mtendakazi pamoja nasi. Paulo anaposema mtendakazi anamaanisha nini? Kwa sababu anasema mtendakazi pamoja nasi, maana yake ni kwamba anasema yeye Paulo ni mtendakazi, lakini pia na Filemoni naye ni mtendakazi. Na natamani kana kwamba Wakristo wote tungekuwa tuko namna hii, kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili sio tu kwamba okay, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze tu kwa upendo na furaha na amani kabisa. Haleluya. Sikiliza, kuna Wakristo wengi tangu wameokoka, tangu wamezaliwa mara ya pili, kazi yao wanaenda kanisani ni kujaza mabenchi tu ama kujaza viti. Hana mchango mwingine wowote, hafanyi shughuli nyingine yoyote katika kanisa, katika kuujenga mwili wa Kristo, katika lolote zaidi ya kuhudhuria kanisani. Na ukimuuliza anakuambia anatoa sadaka. Kwa hiyo ni kama vile kwa sababu nalipa, kwa sababu natoa hela, then basi mimi natakiwa tu kukaa hivi hivi. Kwa hiyo anasema kwa Filemoni mpendwa wetu, mtendakazi pamoja nasi. Sasa hebu twende tuame kidogo tukaangalia pale anapozungumza mtendakazi anamaanisha nini. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza alafu mlango ule wa 3 na tutaanza ule mstari wa 9, lakini nitaomba nisome huo mstari wa 9 kwenye Biblia tafsiri ya neno, tafsiri ya neno. Kumbuka anasema Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi. Sasa sikia anasema Wakorinto wa kwanza 3:9 katika tafsiri ya neno. Anasema kwa kuwa, huyu ni Paulo anaandika, anasema kwa kuwa sisi tu watendakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Kwa hiyo anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Sasa kuna mambo mawili hapa, na haya mambo ni excellent super kabisa, yani kwamba nataka tuiangalie. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba mimi ni mtendakazi pamoja na Mungu. Kwa anavyosema Filemoni mpendwa wetu mtendakazi mwenzetu, maana yake anasema kwamba mtendakazi mwenzetu anayetenda kazi pamoja na Mungu. Na nikuulize wewe kabla tujapiga hatua kwanza, je, na wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu?
Ama unatenda manake okay. Sasa nataka kuweka vitu kadhaa lakini tuelewane tu. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga katikati, hakuna neutral. Huwezi ukasema kwamba mimi niko neutral. Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo mlango wa 3, Bwana Yesu anasema wazi, wazi kabisa. Labda tutarudi tena hapa. Najua nakupeleka sehemu nyingi nyingine sio mbaya. Si ndio tunasoma Biblia bwana? Nakupa mazoezi ya kusoma Biblia. Najua wengi Jumapili huwa hampati nafasi ya kusoma Biblia. Mnasomea mstari mmoja alafu inakuwa ndio imeishia hapo hapo. Kwa hiyo ukija huku tunajaribu kukupa mistari ya kutosha. Okay. Anasema ukienda kwenye Ufunuo mlango wa 3 utaona Bwana Yesu anazungumza habari ya kwamba chagua, chagua, chagua kama unataka kuwa moto ama unataka kuwa vuguvugu. Moto ama baridi. Anasema ukiwa vuguvugu atakutapika. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba chagua kambi. Nataka kuonyesha tu kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna kambi. Lakini zaidi ya yote nataka tuende kwenye sehemu nzuri itatuonyesha hapa, alafu tutajibu swali. Kumbuka swali nilokuuliza ni hili. Wewe ni mtendakazi na Mungu? Kama wewe sio mtendakazi pamoja na Mungu, then wewe unatenda kazi na nani? Na nimekuambia kwamba kuna kambi mbili. Kwa hiyo nataka tuende Matendo ya Mitume 26, alafu mstari ule wa 10 na taanza mstari wa 16, wakati Bwana Yesu amemtokea Paulo alafu anazungumza. Anasema hivi. Tutasoma mpaka mstari wa 18. Anasema lakini inuka, Bwana Yesu anamwambia Paulo, inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi, mtumishi ama mtendakazi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. 17. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza, sikiliza hii, kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Kwa hiyo ina maana una giza na una nuru. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Si? Kwa hiyo unaona either una giza, nuru, nguvu za shetani, nguvu za Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe kama hautendi kazi na Mungu, kama wewe sio mtendakazi pamoja na Mungu, basi automatically wewe ni mtendakazi pamoja na Ibilisi. Period. Hakuna neutral, hakuna neutral ground. Hakuna katikati. Huwezi kusema mimi siko upande wa Mungu wala siko upande wa Ibilisi. Hakunaga hiyo. Usiku mchana, kicheko kilio, uzima mauti, baraka laana, ndivyo ndo system Mungu ambaye ameweka. Kwa hiyo huwezi ukasema niko neutral. Na watu wengi sana wanafikiria kwamba wako neutral, lakini ilhali kama haujachagua kuwa upande wa Mungu, kama haujachagua kuwa mtendakazi na Mungu, automatically wewe inakufanya wewe uwe chini, uwe mtendakazi pamoja na Ibilisi, uwe mtendakazi pamoja na shetani, uwe uko upande wa giza na wala sio upande wa nuru. Kwa lugha nyingine, kama haushiriki kuhakikisha nuru ya Kristo inasonga mbele, maana yake ni kwamba unasaidia giza liendelee kutawala, na kwa maana automatically inakufanya wewe uwe mtumishi wa giza. Unasema mwalimu, maneno magumu sana hayo. Ni kwa sababu nakupenda na kushtua tu. Kama haushiriki katika kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele, maana yake ni kwamba unasaidia ufalme wa giza uendelee kubakia na uendelee kutawala katika hilo eneo. Na kwa sababu hiyo wewe hauko upande wa Mungu, uko upande wa shetani. Ngoja ngoja nyingine. Twende kwenye Luka. Kwenye Luka 11 mstari wa 20. Ama nitaruka kidogo, ngoja tuangalie, ama niende mbele kidogo, ngoja niangalie. Yeah. Labda nianze 20 ili tuweze kupata context mpaka 23. Luka 11:20 mpaka 23. Yesu alikuwa ametoa pepo alafu akaambia anatumia nguvu za giza. Anasema lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake ailindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. 23. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Unaona rafiki, Bwana Yesu anaweka wazi kabisa, kama haukusanyi na mimi unatawanya. Kitendo cha wewe kutokuingia kazini na kuhakikisha kwamba unakusanya pamoja na Yesu, maana yake ni kwamba wewe unatawanya. Unalisikia hilo rafiki? Kama haukusanyi pamoja na Yesu unatawanya. Sasa ukiwa na hilo kichwani, turudi pale kwenye Wakorintho wa kwanza sasa 3:9. Alafu tukasoma ule mstari pale. Kumbuka nimekwambia tunasoma kutoka kwenye Biblia tafsiri ya neno. Anasema hivi, Kwa kuwa sisi tu watendakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Sasa kwenye dhana ya shamba la Mungu, kuna mambo kadhaa ya kuzungumza. Tutakuja kuzungumza habari ya jengo, lakini nianze na swala la dhana ya Paulo anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu na ninyi ni shamba la Mungu. In other words, kwa maneno mengine, sisi ni watendakazi katika shamba, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu katika shamba la Mungu. Sasa kwa hiyo Filemoni alikuwa ni mtendakazi mwenzao. Kwa lugha nyingine, Filemoni alikuwa akitenda kazi pamoja na Mungu katika shamba la Mungu. Kwa hiyo hilo swala la shamba la Mungu linakujaje? Twende kwenye Mathayo 9:35. Mathayo 9:35, alafu tutasoma mistari kadhaa mpaka 38 pale, alafu tunaona mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa. Anasema hivi: na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi. Na tunafahamu mavuno yanapatikana wapi? Katika shamba. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo Paulo anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, tunafanya kazi katika shamba la Mungu. Bwana Yesu anakuja anasema kwamba anaangalia makutano ya Israeli kwamba wanakwenda kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, alafu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na Bwana wa mavuno hapa tunafahamu ni Roho Mtakatifu, kwamba apeleke watu watakaoingia katika ulimwengu na kuhakikisha kwamba wanavuna nafsi na kuzileta ndani ya ufalme wa Mungu. Na Bwana Yesu anasema kama haukusanyi pamoja naye, maana yake ni kwamba unatawanya. Kwa kama hausababishi nafsi za watu kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, kwa wewe kukaa neutral, kukaa kimya, maana yake ni kwamba unatawanya. Kwa kama unanisikiliza na haufundishi neno, hauhubiri injili, hauwaambii wengine, wala haushiriki kwa mapato yako kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele, maana yake wewe uko kinyume na Kristo na wewe unatawanya badala ya kukusanya. Kwa hakuna neutral katika ulimwengu wa roho. Either uko upande wa nuru ama upande wa giza, uko upande wa Mungu ama upande wa shetani, ama unakusanya mavuno na kuyaleta ghalani, ama unasababisha mavuno kutawanyika. Kwa hakuna neutral, my friend. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Na ndio maana ya mtendakazi. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana mtendakazi. Kwa hiyo nikuulize swali wewe rafiki unanisikiliza. Unasema sasa mwalimu, nitegemea kwamba tutapaka ya asali asali ndo tamtamu yenyewe nakupa ya Kristo. Nataka nikusaidie ili mwisho wa siku utakaposimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo usikutane na surprise. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema kama haukusanyi unatawanya. Kwa lugha nyingine, kama hauingii katika shamba la Bwana na kuhakikisha mavuno yanakuja ghalani, kwamba nafsi zinaokolewa, zinatoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, maana yake ni kwamba wewe unatawanya, wewe ni mharibifu, wewe ni mtawanyaji. Sasa wewe mwenyewe rafiki ndio unaweza ukajipima. Nikuulize, muda wako unautumiaje katika kutenda kazi na Mungu? Nikuulize, nguvu zako ulizopewa na Mungu unazitumiaje katika kutenda kazi na Mungu? Nikuulize, fedha zako ama uchumi wako uliopewa ambao Mungu amekubariki na kipato chako unakitumiaje katika kuwa mtendakazi pamoja na Mungu? Nikuulize, maombi yako unayoyafanya unayatumiaje katika kuhakikisha kuwa wewe ni mtendakazi na Mungu? Ama unajiombea wewe tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya mtoto wangu na kwa ajili ya mdogo wake, amen, sisi wanne tu imetosha. Ama unatumiaje maombi yako, unatumiaje muda wako, unatumiaje nguvu zako, unatumiaje fedha zako, unazitumia nini kuwa mtendakazi pamoja na Mungu? Ama unasema mimi niko neutral, kazi yangu mimi nitakamata Biblia na kitabu cha nyimbo, nitaweka kwenye kwapa, nitaelekea kanisani Jumapili, nikifika nitaambiwa tufungue tuimbe, nitaimba, ama tutapiga makofi, tutaimba pambio, nitaweka mikono juu, nitasema haleluya haleluya, nitachukua hela hapo nitaweka kwenye kisahani pale, nani sijui mchango wa nini na mchango wa nini, alafu ndo nimemaliza. Unaendeshaje maisha yako rafiki? Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Je, leo hii uko tayari kuitikia huo wito wa kufanya maamuzi kwamba utakuwa mtendakazi pamoja na Mungu katika shamba lake? Utakuwa mtendakazi pamoja na Kristo, kwamba utamruhusu Kristo atumie mwili wako ili kuweza kufikia nafsi za watu wengine, mamia kwa maelfu ya watu ambao wanakwenda jehanamu na kwenda kuungua milele kila siku? Je, uko tayari kwamba kutumika na Kristo na Mungu ili kuwafikia wengine ambao wako katika magonjwa na katika vifungo ili waweze kuponywa na kufunguliwa? Lakini hatua ya kwanza unaanza nayo rafiki, kabla ya mambo yote, ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kama hujazaliwa mara ya pili. Kwa fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, naamini Yesu Kristo ni mwanao.
Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.